Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Planet Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kuainishwa kwa siku ya leo, kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Inaelezwa kwamba ile vuta ni kuvute hatimaye imeweza kupata mwafaka juu ya mchezaji pendwa kabisa ambaye mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanataka aweze kutua kwenye kikosi chao, na wamekuwa wakiweza kushinikiza uongozi wa klabu yao ili iweze kukamilisha dili hilo. Hatimaye inaelezwa kwamba mambo huenda yakajipa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Baada ya vikao vingi, hatimaye huenda mwafaka umepatikana kwenye hili, ambapo taarifa imeweza kutolewa kwa kile ambacho kimezungumzwa kwa siku hii ya leo juu ya mustakabali wa kile ambacho klabu ya Simba walipokuwa wakiweza kukihitaji. Pia kocha mkuu Fadlu Davids alikuwa akiweza kumhitaji mchezaji huyo kwa hudi na uvumba ili aongeze nguvu katika kikosi chao. Hatimaye inaelezwa kwamba yeye mwenyewe ameweza kukubali moto wa mchezaji huyo. Ni nani huyo ambaye anapigiwa upatu kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Ni nani huyo ambaye anasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba? Utakwenda kumjua hapa kwa sababu details zake zote niko nazo hapa, taarifa kamili ya kile ambacho kinaendelea chote niko nacho hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Planet Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza ando jekundu lililoandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kwani kutakuwezesha wewe kuendelea kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni Simba Sport Club. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya, bado kuna nyota wengine ambao hawajatambulishwa. Yaani ni kwamba kuna nyota wengine bado wapo katika kile ambacho wao wanakitaka na wapo katika michuano ya Chani na wamekuwa wakiendelea kuweza kuwasubiri kwa hamu. Wengine wakati wako Misri, wengine wako katika mashindano ya Chani wakiweza kujinoa na timu zao za taifa. Na klabu ya soka Simba inaelezwa bado usajili haujakamilika kwa sababu nyota hao inapaswa waweze kutua ili waweze kutambulishwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuzungumzwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ni juu ya Feitoto kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club baada ya vuta ni kuvute ya hapa na pale, mikataba watu wanataka kuivunja ili mchezaji akacheze Simba Sport Club, lakini inaonekana mambo kuwa ni magumu, japo mdhabuni mpya kuweka shilingi milioni 700 kama sehemu ya kusapoti dili la Feitoto kwenda kujiunga na klabu ya soka Simba, lakini bado inaonekana kuwa ni ngumu kwa mashabiki wa klabu hiyo, ambapo inaelezwa kwamba kiungo Feitoto ameongeza mkataba wake na Azam kwa mwaka mmoja zaidi, hivyo sasa na mkataba wa miaka 2 na klabu hiyo. Hivi sasa Fei ndiye mchezaji mzawa anayelipwa mshahara wa juu zaidi Azam, huku akipata mafao ya kipekee. Sign on fee ni shilingi milioni 800 taslimu, mshahara wa mwezi ni shilingi milioni 50 bila makato. Unaona bana, kwa kile ambacho anaikusanya milioni 50 bila makato, unaona bana. Ubalozi wa Azam Pesa shilingi milioni 200 kwa mwaka. Pia klabu imechukua hatua ya kuactivate buy clause kutoka dola 500,000 hadi sasa ni dola 800,000. Fei amechagua kubaki Azam FC kwa nia ya kuendelea kupiga hela. Nilitegemea kusikia haya. Azam walimlinda Faisal kwa bidii, maana ni kipaji kikubwa sana. Ni haki yake kwenda klabu kubwa nje kama Kaizer Chiefs waliotuma ofa. Katika soka la leo vipaji ni nadra sana, lazima kulindwa na mipango thabiti, si kuwachukua tu bila mpango mbadala. Hii ni biashara, ni busara, ambapo inaelezwa kwamba dili la kwenda Simba huenda tayari likaota mbaa, kwa sababu kama klabu ya Simba ilitakiwa kuweza kutoa dola 500,000, lakini bado mambo yakawa ni magumu zaidi. Lakini sasa inaelezwa kwamba Sasa klabu ya soka ya Simba inaonekana kuenda kuwa magumu kwa sababu kiasi hiki cha pesa klabu ya soka ya Simba itapaswa kuweza kulipa dola 800,000 ambapo inaelezwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na sehemu ambayo klabu ya soka ya Simba inapaswa kuwalipa Azam FC kama kweli wanamhitaji mchezaji huyo. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.